Kisasi ni haki, kisasi ni deni. Hizi ni kauli ambazo wanazizungumza mashabiki wa Yanga nje ya dimba la Benjamin Mkapa, wakiashiria leo ni siku ya kulipa kisasi kwa kile ambacho walifanyiwa pale Algeria na CR Belouizdad. Pole sana wewe ambaye ulikuwa unatamani kuja hapa dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia wana Yanga wakilipa kisasi. Yawezekana unaumwa, yawezekana umepata changamoto yoyote, nikwambie tu yatapita. Haya ni masuala ya muda. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Na ripoti moja kwa moja kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa ambapo jioni hii tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya kikosi cha Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Mchezo ambao ni wa papatu papatu, mchezo ambao ni wa kupapatuana kweli kweli kutafuta nafasi ya kufuzu robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wananchi wanakuambia hakuna namna yoyote ambayo leo Mwarabu ataweza kutoka kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Lazima wamfanyie mbaya, lazima wamfanyie kile ambacho wao walikifanya kule Algeria. Mimi na wewe hatufahamu, tusubiri. Mchezo utapigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Rick Media tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea updates zote kuanzia sasa hivi mapema kabisa mpaka jioni mchezo huu utakapotamatika, na tuone mwananchi ataweza kukifanya kile ambacho anaweza kukifanya. Twende sambamba tushuhudie nje ya dimba la Benjamin Mkapa mchana huu kuna nini? Twende sambamba. Bado ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media. Kushoto kwangu ni shabiki wa Yanga ambaye anaendelea kujipamba na kujipendezesha kwa kujipaka rangi ya Yanga kijani na njano. Niko naye hapa, nataka tuzungumze naye, anajisikia vipi akiwa anafanya mambo yake kama haya. Tutamsikia anaitwa nani na atuambie bwana kupaka hivi yeye anajisikia vipi. Bwana bro, mambo vipi?
E bwana, poa, amani kabisa, nipo vizuri kabisa tena bila shida.
Bwana, mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa kama ilivyopangwa.
Bwana, naona unajipendezesha hapa na rangi za Yanga.
Ya, ni kweli nipo na fundi wangu hapa, ananirekebisha, ananipamba vizuri ili napoingia kwenye sherehe yenyewe iliyotuleta hapa uwanja wa Mkapa tujione kama tupo nyumbani vizuri kabisa.
Kwa nini uliamua staili yako iwe hii ya kuvua shati na kujipaka rangi ya njano na kijani mwili mzima?
Ni kwa sababu ndo mahaba yangu, ndo mapenzi yangu mimi ndani ya Yanga. Nikija kwenye mambo ya mpira nisipojipaka kama hivi waga sina amani kabisa. Ila nikisha kufanya vitu kama hivi hapa ndo ninapokuwa na amani, najisikia nipo na enjoy kabisa vizuri.
Bwana, wewe mapenzi yako kwa Yanga hayazidiwi na nini? Nini ambacho unakipenda kuzidi unavyoipenda Yanga?
Kwa kweli kwa upande wa michezo, upande wa michezo zaidi ya mpira, zaidi ya timu yangu ya Yanga, hakuna kitu kingine ninachokipenda. I say naipenda timu yangu, naipenda sana.
Yaani nikikuuliza kati ya mpenzi wako na Yanga kipi ambacho unakipenda utaniambiaje?
Kwa kweli kusema kweli mapenzi ya mwanamke, ya mke wangu, ya mpenzi wangu, ya girlfriend wangu tutayaweka upande wake, na mapenzi ya mpira tutaweka upande wake. Ninapokuwa nimefika kwenye swala la mpira, nikifika kwenye swala la mpira mapenzi nayaweka pembeni. Nikiwa kwenye swala la mapenzi, mambo ya mpira nayaweka pembeni. Kwa hiyo kila kitu kinategemeana. Kwa hiyo kwa wakati kama huu ulionikuta niko hapa, niko kwenye swala la mapenzi ya kimpira. Kwa hiyo hata mambo ya mapenzi ya mwanamke wangu nimesahau. Kichwani mwangu kumejaa mambo ya mpira tu peke yake. Yaani hata ukiniuliza kitu kingine chochote sina fahamu yoyote zaidi ya mambo ya mpira tu peke yake. Kwa hiyo nitakapotoka hapo kwenye mambo ya mpira, mida ya kurudi nyumbani, maana yake akili yangu ndio itakaporudi kwenye mambo mengine ya kifamilia.
Huwa ukishamaliza mechi unatoka hivi vina rangi zako kwenda nyumbani au inakuwaje?
Kiukweli nifungwe nisifungwe, mimi lazima nirudi nyumbani kama hivi nilivyo. Nilishazoea. Mwaka jana Makolo alitupiga chuma mbili. Nilikuwepo hapo uwanjani, nilikuwa nimepaka rangi kama hivi hivi na walinizomea, wengine waliniita ukuta, lakini kulingana na mapenzi yangu mimi mwenyewe ninavyoipenda Yanga yangu, nilitoka hapa bila tatizo mpaka nyumbani na nikamkuta mke wangu, kwa sababu na yeye ni kolo, yupo nyumbani amenisubiri, na nirudi na rangi zangu, na mke wangu mimi aliniosha tena huku ananicheka. Aliniosha huku ananicheka, nikasema ipo siku, ipo siku na yeye atalia.
Kwa hiyo hizi rangi ukishazipaka nani anakusafisha kuzitoa humo mwilini?
Kiufupi nikifika nyumbani, yani mke wangu yeye mwenyewe anajua, nikisha kutoka nyumbani tu anajua mume wangu akirudi ni ndoo mbili kubwa lita 20 20 zina, yani anazitenga kabisa za maji. Nikifika nyumbani ni kukaa kwenye kigoda, kazi yake ni kunisafisha. Yeye mwenyewe anaelewa kwamba mwanaume kashaenda huko kwenye mambo ya mpira, atakaporudi anarudi amechafuka.
Kwa hiyo wife ndo anafanya kusafisha nini kutoa hizi rangi zote?
Ya mke wangu ndo anayefanya shughuli hii.
Hakuna siku amewahi kuzida au unazingua bwana?
Hapana, hapana, hapana. Tena yeye mwenyewe nikifika anakuwa kama kituko tu, anacheka, anafurahi sana. Akiniona nipo kama, hata kama amenuna, nikifika kama hivi anafurahi sana.
Unajua jamaa akatoka huko. Vipi kichanganywa na kufungwa sasa?
Ikichanganywa na kufunga ndo kabisa yani. Yaani na makofi napigwa, ikichanganywa na kufungwa, na makofi huwaga napigwa. Na mimi namwambia haya mama piga, piga, lakini mimi najua napiga makofi ya kimapenzi.
Vipi sasa leo Mwarabu?
Mwarabu na wakumbusheni, Mwarabu alinifunga chuma tatu kwake. Leo asipokuwa makini anaweza kaingia kwenye kitabu cha historia. Katika timu 7 zilizopigwa 5-5, yeye anaweza kawa wa 8 asipokuwa makini. Nampa tatu zake alizonifunga kule juu kwake, halafu namwambia tulia, nazitafuta mbili za ushindi.